Number 1.
Mara nyingine watu wa thamani, Kutoka sura ya 8 mstari wa kwanza.
This is what the Bible said.
Hii ndiyo kile ambacho Biblia inasema.
7 days passed after the Lord had struck the Nile. Now I read verse number 1. Then the Lord said to Moses,
Ndipo Bwana akamwambia Musa,
go to Pharaoh and say to him,
nenda kwa Farao ukamwambie,
this is what the Lord says.
hili ndilo asemalo Bwana.
This is what the Lord says.
Hili ndilo asemalo Bwana,
Let my people go free that they may worship me.
waache watu wangu waende ili wapate kuniabudu.
Let my people go free that they may worship me.
Waache watu wangu waende huru ili wakaweze kuniabudu.
It is the word of the Lord.
Ni neno la Mungu.
He has heard the cry of his people,
Amesikia kilio cha watu wake,
the cry of the Israelites.
kilio cha wana wa Israeli,
And before they can appear before him,
na kabla hawajaweza kujiwasilisha mbele zake,
before Israel can appear,
kabla ya Israeli kujiwasilisha,
the Lord says to Moses, go to Pharaoh and tell him,
Bwana anamwambia Musa, nenda kwa Farao na ukamwambie,
release my people.
waachilie watu wangu, waache watu wangu waende huru.
Let my people go free. In other words, Pharaoh, separate my people
Kwa maneno mengine, Farao, watenge watu wangu kwa sababu wanataka kuniabudu.
because they want to worship me. They cannot worship me in Egypt.
Hawawezi kuniabudu Misri,
They cannot worship me in the Egyptian environment.
hawawezi kuniabudu katika mazingira ya Kimisri,
They cannot worship me with the Egyptian gods.
hawawezi wakaniabudu katika miungu ya Kimisri,
They cannot worship me with the Egyptian lifestyle.
hawawezi kuniabudu na maisha na mitindo ya Misri.
You cannot worship the Lord that way.
Hauwezi ukamwabudu Bwana jinsi hiyo.
You cannot be in Egypt and you want to worship the Lord in Israel.
Hauwezi kuwa Misri unataka kumwabudu Bwana aliye Israeli.
Somebody listen to me.
Moto nisikilize,
Things are coming, and these are the days when the true worshippers will worship Elohim
siku zinakuja na hizi ndizo siku ambao waabuduo wa kweli watamwabudu Elohimu katika roho na katika kweli.
in the spirit and in truth. In other words,
Kwa maneno mengine, hizi ndizo siku
these are the days of coming out of Egypt.
ya kutoka Misri.
Come out of Egypt.
Toka Misri.
These are the days separation.
Hizi ndizo siku ya kujitenga.
Pasulia Bwana makofi yako sawasawa. The Lord says, thus says the Lord, let my people go free.
Bwana anasema, Bwana asema, waachilie watu wangu waende huru.
The Lord is commanding.
Bwana anaamrisha, sikiliza Misri, nisikilizeni Misri, waachilieni watu wangu waende huru.
Listen to me, Egypt. Listen to me, Egypt. Let my people go free. Listen to me, sin.
Munisikilize,
Listen to me, sin.
munisikilize dhambi, munisikilize dhambi,
Listen to me, sin. Let my people go free.
waachilie watu wangu waende huru.
Listen to me, devil.
Munisikilize shetani, munisikilize shetani,
Listen to me, devil. Let my people go free.
wacha watu wangu waende huru.
Listen to me, sicknesses.
Unisikilize magonjwa,
Let my people go free.
wacha watu wangu waende huru,
Let my people go free.
wacha watu wangu waende huru,
Because they have an assignment
kwa sababu wanayo kazi
of serving me, worshiping me.
ya kuhudumu na kunitumikia mimi.
Jameni, pasulia Bwana, rarua makofi yako mbele za Bwana. Hapa ni moto, pasulia Bwana makofi yako. The Lord has commanded, let my people go free.
Bwana ameamrisha, waachilie watu wangu waende huru.
Listen to me, somebody.
Sikiliza ewe mtu,
He whom the Son sets free,
yeye ambaye Mwana anamuweka huru,
he becomes free and free indeed.
yeye anafanyika huru na huru hakika.
Tonight, tonight, I set you free from your sicknesses.
Leo, usiku wa leo, ninakuweka huru kutokana na magonjwa yako.
Tonight, I set you free from sin.
Usiku wa leo ninakuweka huru kutokana na dhambi.
Tonight, I set you free from that devil.
Usiku wa leo ninakuweka huru kutokana na adui shetani. Leo uko huru, uko huru, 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 huru katika jina la Yesu.
You are free, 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 free. In the name of Jesus. Chapia Yesu makofi somebody.
Pigia Yesu makofi sasa.
Listen, somebody.
Sikiliza mtu, kaeni chini.
Listen, sit down, sit down. Chapter 9, verse 1.
Sura ya 9 mstari wa kwanza.
The Lord says,
Bwana anasema
this is what the Lord says to Moses.
hii, Bwana anamwambia Musa.
The God
Ndipo Bwana akamwambia Musa,
of the Hebrews says,
Mungu wa Waebrania anasema,
the God of the Hebrews says,
hili ndilo Bwana Mungu wa Ibrania asemalo,
let my people go so that they may worship me.
waache watu wangu waende ili wapate kuniabudu.
Precious people,
Watu wa thamani.
Yesu haabudiwi na watu waliofungwa.
Yesu haabudiwi na watu waliofungwa.
Yesu haabudiwi na watu walio katika Misri.
Yesu haabudiwi na watu walio katika Misri.
Yesu haabudiwi na watu walio wagonjwa.
Yesu haabudiwi na watu walio wagonjwa.
Yesu haabudiwi na watu walio na dhambi.
Yesu haabudiwi na watu walio na dhambi.
Yesu haabudiwi na watu walio na